Siri ya pili, anza kutekeleza malengo na mipango. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako, ili jambo litokee au kitu kitokee, ni lazima kitekelezwe. Kwa hiyo malengo na mipango ni kama mbegu, usipopanda haiwezi kuota. Kwa hiyo malengo na mipango usipoamua kuitekeleza haiwezi kutokea katika maisha yako. Sasa watu wote ambao ukiona mtu ni mfanyabiashara mkubwa, ujue alianza kutekeleza malengo na mipango. Ukiona mtu ni mfanyabiashara mkubwa, ukiona mtu ni mwigizaji mkubwa, ujue ameanza kutekeleza malengo na mipango. Ukiona mtu ni msanii mkubwa, pia ni msanii maarufu, pia ni msanii mwenye mafanikio sana, ni kwa sababu alianza kutekeleza malengo na mipango. Kwa hiyo malengo na mipango usipoamua kuitekeleza haiwezi kutokea. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima uanze kutekeleza. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu kile cha Wafalme utaona Daudi ana plani, anapanga kumjengea nyumba Mungu. Na Mungu anamwambia kwamba hii nyumba hautaijenga, atakuja kuijenga mwanao. Kwa hiyo Daudi akaanza muda huo kuanza kutekeleza malengo na mipango yake aliyokuwa amepanga kwa kuanza kununua vifaa ambavyo vinapaswa kujengewa nyumba ya Mungu. Akaanza kununua vifaa na pia akaanza kukusanya vifaa, na alipoamua kuvikusanya vile vifaa, moja kwa moja akaja kumpa lile wazo Suleimani. Kwa ule mpango akaupata Suleimani, Suleimani akaja kuutekeleza. Kwa hiyo ili nyumba ya Mungu ama ili hekalu litengenezwe, ilibidi Suleimani atekeleze mpango. Kwa hiyo kwamba Mungu naye anatekeleza mpango. Kwa hiyo Mungu naye anafanya na wale ambao wako tayari kuanza kutekeleza mipango. Kwa hiyo hata kama umeokoka, huo sio mwisho, yaani ukiokoka sio mwisho wa maisha, kuna maisha mengine baada ya wokovu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahitaji uanze kutekeleza. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni lazima ukubali ama uchukue hatua ya kuanza kutekeleza malengo yako na mipango yako.